Hapa ni katika gereji ya Buda Mombasa mjini Unguja. Mmoja wa wafanyakazi ni msichana Magreth Charles ambaye ni fundi gereji wa kwanza wa kike kufahamika katika jamii, akijifunza kazi hiyo ambayo inaaminiwa kufanywa na wanaume pekee. Magreth akiwa katika majukumu yake anathibitisha kuwa hakuna tofauti ya utendaji kazi ya mwanamke na mwanaume, kwani anaonyesha umahiri wa kushika spana na kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa ufanisi mkubwa. Nitaka kujua kitu gani kimempa msukumo mpaka kuingia katika fani hii.
Nilikuwa nacheza mpira Dar, nilikuwa nacheza mpira Zanzibar, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuendelea kutokana na matatizo yaliyokuwa yanaendelea kwenye timu yangu ya kwenye industry. Sisi tulikuwa tufahamiki sana, soko la wanawake lilikuwa linayumba. Kwa na maisha yanapoelekea ukibezi tu kwenye kitu kimoja, kwa namna moja ama nyingine inawezekana ningekuwa labda nipo nyumbani tu nimelala sasa hivi, singekuwa na kazi yoyote ya. Lakini baadaye nikafikiria, nikawaza kitu gani baadaye nifanye, nikajikuta napenda ufundi, nikajifunza na sasa hivi naendelea kujifunza, hatimaye sasa hivi ni fundi.
Magreth amesema ushirikiano mkubwa aliopata kutoka kwa wazazi wake ambao ndio ulimsaidia kutimiza ndoto zake.
Wao ndo walinisukuma, wakaweza wakafikiria kitu gani wafanye, ndo wakajenileta katika gereji hii kubwa Zanzibar.
Kila kazi ina changamoto zake. Je, kwa Magreth hali ikoje?
Mtihani wangu ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu kuna vitu nilikuwa sivijui, ndo kwanza first day naviona. Uongozi kaniruhusu, nikafunga mwenyewe timing, nikasaidiana na fundi mwenzangu anaitwa Simon, basi. Yeah.
Na kwa sasa ukiwa peke yako unaweza?
Hatimaye naweza, lakini kuna baadhi ya vitu mwenyewe naomba iangalie vizuri hii gari ina vitu vingi, huwezi kuvijua vote.
Mahusiano ya ndoa au chumba ni sehemu ya maisha. Vipi kwa Magreth, ameshapata mwenza wa maisha? Umeolewa?
No.
Una mchumba?
Hapana.
Hey, unaishi mjini?
Kuishi mjini si kawaida tu, tunaishi. Of course kwanza naishi na familia yangu, niko na baba na mama na ndugu zangu nipo nao.
Utendaji wa Magreth unawapa faraja baadhi ya wafanyakazi wenzake ambao hawakusita kumwagia sifa mrembo huyo.
Kwanza ye mwenyewe kuamua. Baada ya kuamua ndo akajua kwamba nini anakitafuta, kwa sababu lengo lake kwamba ni kujua nini baadaye kitamsaidia, kwa sababu utakapokuwa unajua kutengeneza, ina maana ni rahisi kupata hata kazi kwa mtu.
Huyo Magreth ni msichana ambaye ni wa kuigwa, anajitahidi sana katika mambo ya ufundi, na pia ningependa kuwashauri wasichana wengine wafuate mfano wake.
Magreth ni mwanamke pekee ambaye amejishughulisha na kazi ya fundi gereji katika gereji ya Buda, ambapo kwa sasa ameweza kufanikiwa kujifunza mambo mbalimbali, hali ambayo kuwa na ndoto kubwa ya kuwa na gereji yake mwenyewe hapo baadaye. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.